Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kibada. Nina eneo hapa linatazama hii barabara kubwa ya lami hapa, na hili eneo limepimwa. Wakati na kuonesha lami, naendelea kukupa maelekezo. Eneo limepimwa na hili eneo lina square mita 2100 na lina hati kamili ya wizara. Kwa wale ambao ni wawekezaji ambao wanataka kufanya biashara, kufungua maduka, kuweka godown, sasa eneo ni hili hapa jamani. Msije mkasema dalali wa Taifa wewe kazi za kutazama barabara huna. Hizi hapa. Leo nakuletea kiwanja kizuri mno. Kiwanja safi hichi hapa. Kiwanja kimezungushiwa fensi na fensi yenyewe ni ile ya uhakika. Fensi ina mkanda chini, ina mkanda juu. Umeona bwana eh? Kiwanja hichi hapa. Square mita 2100. Umeona eh? Square mita 2100 kiwanja hichi hapa. Kwa bei ya shilingi milioni 600. 600 tu unajichukulia hichi kiwanja. Kimetazama barabara kubwa ya lami. Hiki hapa. Wewe unataka kujenga mansion yako. Kuna wale wanaopenda kujenga mansion karibu kabisa na barabara. Haya, hii hapa. Unataka kujenga gorofa, apartment za biashara. Haya, kazi hii hapa. Wewe tu, yani wewe unachotaka kufanya hapa kinawezekana. Ili eneo lazima residential and nini? Commercial and residential. Umeona makazi na biashara. Umeona hichi Kiingereza bana kina wenyewe. Sisi wa kujifunza sasa. Ndio hivyo. Commercial and residential, na kiwanja hiki hapa kizuri sana. Kiwanja kinatazama barabara kubwa ya lami. Milioni 600. Njoo uwekeze tajiri, njoo uwekeze, njoo uwekeze, njoo uwekeze. Nunua. Kuna wale ambao huwaga wananunua. Mtu anaona kuliko pesa ikae benki, ananunua anakiacha. Baada ya miaka miwili unasikia kinauzwa bilioni 1 na milioni 200. Umeona eh? Mtu anakuja anajilengesha kwa shilingi labda hapo bilioni 1. Haya, umetengeneza milioni 400 kwa miaka miwili. Umeona eh? Kila mwaka mmoja umetengeneza milioni 200. Biashara yenye faida kabisa. Kuna watu ambao hawahangaiki yani. Ndio maana unasikia pesa hufuata pesa, mambo ndo kama hayo. Kwa kuwa ukiwa na hela kila mtu anaitaka, keshi inatafutwa na kila mtu. So ni wewe tu uje hapa ununue uwekeze. Aidha unafanya biashara, utaki kufanya biashara, nunua eneo liache, weka geti, weka mlinzi ndani huku. Jenga hata chumba kimoja, weka mlinzi ndani, aendelee kula maisha hapa bure tu. Anakulindia eneo lako na kulisafisha, inakuwa kazi yake. Wewe uko zako mjini unakula maisha. Eneo hili hapa zuri sana, ardhi safi, eneo limekaa kwenye mwinuko mzuri ambao maji hayawezi kujaa. Ni wewe tu. Umeme huu hapa, tena umeme wa 3 phase unapita mbele ya kiwanja. Karibuni sana sana mjipatie hichi kiwanja. Karibu bosi, ningependa nikuuzie hichi kiwanja, kinakufaa. Njoo weka gorofa yako hapa, kaa tulia, hakuna pressure. Karibuni sana.